Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya kabisa mpenzi mwanafamilia wa Simulizi Arena. Ni kukaribisha sasa katika sehemu ya 10, simulizi Ndoa ya Mashaka. Ni moja kati ya simulizi nzuri sana kutokea hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi kama ni mara yako ya kwanza ndio unaingia hapa, usisahau kubonyeza hapo neno subscribe. Ila kabla tujaendelea na sehemu ya 10, ningependa kidogo tujikumbushe katika sehemu ya 9 tulipokuwa tumeishia pale mwishoni. Katika sehemu ya 9, mpenzi msikilizaji, tuliona pale ambapo Amanda alikuwa ametokewa kwenye ndoto na yule mwanamke wa kulia muda wote, yule mwanamke ambaye mimi nimempa jina la Kigagura, na mwisho wa siku yule mwanamke anamweleza Amanda kwamba alikuwa ni mjamzito, na kweli kesho yake Amanda anakwenda kupima ujauzito na kugundulika kweli alikuwa nao huo ujauzito. Sasa wakati Amanda anatoka nje anakutana na huyo mwanamke, yani yule mwanamke ambaye muda wote yeye alikuwa akilia, yule mwanamke ambaye alikuwa amempa ule ujumbe wa ndoa ya mashaka. Sasa huyo mwanamke ni nani na kwa nini anamtokea Amanda pamoja na Diana mara kwa mara na kumweleza vitu ambavyo kiukweli vinatutia mashaka? Na Peter upande mwingine ni nani? Kwa sababu kuna vitu vingi anavifahamu kuhusu Amanda, hata kama hayupo basi anampigia simu na kumweleza mambo ambayo kiukweli, mpenzi msikilizaji, yanazidi kututia mashaka. Huyo Peter ni nani? Basi karibu sana kwenye sehemu hii ya 10 uweze kupata majibu ya maswali yako. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndo umeingia hapa, basi usiache kubonyeza neno subscribe na kukumbusha hapo. Basi karibu sana kwa ajili ya kusikiliza sehemu ya 10, simulizi Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Amanda alijikuta akitetemeka kiasi kwamba yule mwanamke aliamua kumshika mkono Amanda na kumvuta pembeni. Yaani kile kitendo cha yule mwanamke kumshika mkono Amanda ndio kilimtia uoga zaidi binti huyo, kwani alikuwa akiuhisi kabisa ubaridi wa mikono ya yule mwanamke. Amanda aliogopa sana, yaani kiasi kwamba aliogopa kabisa hata kuzungumza na yule mwanamke alipokuwa amefika naye pale pembeni. Basi Amanda baada ya kufika pembeni na yule mwanamke, yule mwanamke akamwachia mikono yake Amanda. Amanda alikimbia sana na kuondoka huku akiogopa na kutetemeka. Alikimbia na kupanda bajaji ya kumpeleka nyumbani kwake. Yaani alipofika alikuwa akitetemeka sana baada ya kufika pale nyumbani kwake. Na Amanda alikuwa akijisemea, ama kweli yule mwanamke sio wa kawaida. Mtu gani ana mikono ya baridi kiasi kile? Sijawahi kuona mtu wa aina yake katika maisha yangu. Mbona ananitokea mimi mara kwa mara? Anataka nini kwangu yule? Aliongea pale Amanda, na alikaa huko akitafakari. Mara kidogo alipigwa simu na Aisha. Vipi shoga, uko wapi? Si tulipanga tukutane hapa Mbagala Charambe, eh? Mimi ndio nipo hapa Mbagala rangi tatu. Ndio nakuuliza ili kama vipi tupande gari pamoja. Alizungumza Aisha baada ya Amanda kupokea simu yake. Shoga yangu, mimi siendi tena huko. Shoga, vipi tena imekuwaje? Ah, basi tu mimi siendi huko. Amanda, hapana, nakuja huko huko kwako. Alizungumza pale Aisha kisha kakata simu. Ila kiukweli Amanda hakuwa na raha kabisa. Alijihisi vibaya sana, kwa hiyo alitulia pale kwake na ghafla alijiwa na usingizi. Katika usingizi wake alijiwa na ndoto ya yule mwanamke tena, kisha alianza kuzungumza naye. Laiti kama ungelijua nilichotaka kusema kwako, kwa hakika usingenikimbia Amanda. Kwa nini umekimbia wakati nilikuwa nataka kuzungumza kitu kikubwa sana kwako? Alizungumza mwanamke yule ambaye alikuwa amemtokea Amanda katika ndoto yake.
Niache. Mtu gani una mikono ya baridi kiasi kile? Amanda, kwani hujui ni kiumbe gani huwa na mikono ya baridi? Tafakari Amanda, utanijua tu. Kiukweli mwanamke yule baada ya kuzungumza vile alimfanyia Amanda aweze kushtuka katika usingizi wake na alianza kujisikia vibaya. Lakini akasikia mlango wa nyumba yake ukigongwa na alikuwa ni Aisha ndio alikuwa amefika pale nyumbani kwake. Kwa hiyo Amanda aliinuka pale na kwenda kumfungulia mlango kisha akamkaribisha ndani. Aisha alipoingia tu alimwambia pale Amanda, "Samahani sana shoga yangu, kuna harufu nimesikia kutokea kwako, sio harufu ya kawaida kwa kweli." Harufu gani hiyo Aisha? Kama kuna kitu kimeoza. Samahani lakini kama nakukosea, ila siwezi kukaa kimya ikiwa nahisi harufu mbaya kutokea kwako. Baada ya kuzungumza hivyo Aisha, Amanda alianza kujinusa. Ila akakumbuka mara ya mwisho kushikwa na yule mwanamke alipokuwa amerudi pale nyumbani kwake. Mume wake aliinuka na kutaka kwamba aelekee kuoga kwanza. Na hiki alichokuwa ameambiwa leo na Aisha, aliwaza tu labda kuna kitu kinaweza kuwa sio sawa kwake. Kisha Amanda akamuaga pale Aisha na kuelekea kuoga, kisha akajipaka manukato pale. Aliporudi sebuleni alianza kuongea na Aisha, na muda huu Aisha alimuuliza pale rafiki yake, "Sasa hivi upo vizuri? Kwani tatizo lilikuwa ni nini?" Yaani Aisha, wewe acha tu. Kwani ni harufu gani ambayo ulikuwa unaisikia kutokea kwangu? Amanda, ile harufu nakumbuka miaka kadhaa nilipofiwa na mama yangu, alafu nikaweka kiburi cha kukaa naye mpaka mwisho. Basi mwishowe nikaanza kusikia harufu ya kuoza. Ndio akaniambia kwamba maiti ya mama yangu imeanza kuharibika. Kwa hiyo ile harufu imekaa kwenye pua zangu, ndio maana nikakwambia kwamba una harufu ambayo sio ya kawaida. Alizungumza pale Aisha. Na kiukweli Amanda alishtuka sana baada ya kusikia kwamba ile harufu ilikuwa ni harufu ya marehemu, kwani alianza kuhisi tofauti kuwa huenda yule mwanamke na mikono yake kuwa ya baridi kiasi kile, basi huenda anaweza kawa ni mtu ambaye amefariki miaka mingi nyuma. Basi Amanda alianza kumuuliza pale mwenzake, hivi Aisha, mtu akifa unaanza kugundua kitu gani? Amanda, mtu akifa anaanza kufa taratibu, ila mwili wake unapoa, yani ukimgusa miguu yake utaona kwamba ni ya baridi, mikono yake nayo inakuwa ya baridi pia, yani mwili mzima unakuwa wa baridi. Aisha baada ya kusema hivyo, kiukweli Amanda alishtuka zaidi na kuingiwa na uoga. Aisha kabidi amuulize Amanda, mbona hivyo shoga yangu, umeogopa namna hiyo? Shoga, ni makubwa mno yapo kwangu shoga yangu, yaani nashindwa hata nielezee vipi. Hebu nieleze tu, nini tatizo Amanda? Basi Amanda akaanza kumweleza pale Aisha kuhusu yule mama ambaye analia muda wote na jinsi alivyokuwa na mikono ya baridi. Akamweleza pia siku alipokuwa amemshtua kwenye gari na mumewe alivyokuwa amemwambia kwamba alikuwa anatoa harufu mbaya, na jinsi siku hiyo ambavyo alivyokuwa ameambiwa na Aisha kwamba ananuka, na jinsi Diana alivyorudi baada ya kushikana mikono na yule mwanamke ile siku ambayo Diana alijikuta anakwenda sijui kuosha mikono yake wakati anakwenda kuchukua glasi. Yaani kuna matukio ya ajabu yanafanywa na huyu mwanamke wa ajabu katika maisha yangu, na ndio alinipa ujumbe wa ndoa ya mashaka. Sasa hapo nimeelewa shoga yangu. Nimeelewa kwa nini umekataa ghafla kwenda kwa mganga. Kwa nini? Amanda alimuuliza pale Aisha. Hapana Amanda, nitakueleza siku nyingine. Nitajua namna ya kukusaidia shoga yangu. Ila hata usijali, alafu sio na wasiwasi kuhusu huyo mwanamke huyo. Yani wewe jali kuhusu maisha yako tu. Ngoja niende shoga yangu. Nitajua ni jinsi gani ya kukusaidia, wala usijali.
Alizungumza vile Aisha, na basi Aisha aliondoka pale na kumwacha Amanda ambaye alikuwa na mawazo na hofu kubwa sana kuhusu yule mwanamke ambaye sasa alihisi kabisa kwamba mwanamke yule alikuwa ni marehemu. Alimwaga rafiki yake na kurudi ndani pale, kisha akajifungia mlango, maana aliingiwa na uoga wa hali ya juu kuhusu mwanamke yule. Sasa tutokee hapo tuelekee kwa upande wa Diana. Leo yupo kazini na ule muda wa chakula cha mchana kuna wadada ambao walikuwa wakifanya nao kazi walionekana kuanza kumsifia Dani pale. Ila Diana, una kaka mtanashati sana, alizungumza pale dada mmoja, na mwingine akadakia, jamani mwenzenu nampendaga yule kaka hadi basi, sema tu hajawahi kunitongoza, sijui haoni ishara zangu kwamba nampenda. Shoga, yani aanze kukupenda wewe, mwenzio anawapenda wale aliokuwa nao kwenye sehemu ya uongozi, hivi anakupenda wewe tu kwenye kitengo chako hiki cha chini jamani, huoni hata aibu? Lakini Zaina akawaambia, sasa nyie mnajisumbua tu, simwambie mwenye kaka awaunganishe jamani, mbona mnajisumbua tu? Alizungumza vile Zaina, na mmoja akamwangalia pale Diana na kumwambia, basi Diana, mwambie Dani kuwa kuna mdada pale anaitwa Anita, anakupenda sana. Umesikia Diana? Alizungumza pale Anita, na Diana muda wote yeye alikuwa akitabasamu bila kuongea chochote, maana ukweli alikuwa akiufahamu. Ila siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kutoka mapema pale kiwandani pale. Basi Diana alipokuwa anaendelea kula, alimaliza ili aweze kuondoka nyumbani. Akamwona Dani akija karibu yake na kumtaka waondoke. Leo nilijua utachelewa kutoka, aliuliza pale Diana. Ni kweli huwa sisi tunachelewa kutoka, hata leo sema hakuna kazi nyingi, kwa hiyo sisi tunaondoka mapema tu. Haya, twende nyumbani Diana. Basi Diana na waaga pale wenzake na kuondoka na Dani. Wale wenzake walikuwa wakimwangalia tu pale Diana na Dani walivyokuwa wakiondoka. Sema wao walikuwa wakiamini kwamba Diana na Dani walikuwa ni ndugu, lakini haikuwa hivyo. Kwa muda huo Diana na Dani walikuwa ni wapenzi. Walifika nje ambapo Dani alikodi bajaji na kwenda nayo hadi nyumbani kwao ili awe karibu kabisa na Diana. Akamkaribisha ndani, na basi Diana alikuwa akiingia kwa aibu tu. Dani alimuuliza pale, sasa Diana, unaogopa nini mpenzi wangu? Diana alikuwa akitabasamu tu, ambapo Dani alimshika mkono na kuingia naye ndani. Alianza tena kuongea naye. Sikia Diana, jisikie upo huru, ili mradi upo na mimi basi unatakiwa kuwa huru mpenzi wangu. Yaani usiwe na shaka na mimi kabisa, umesikia Diana? Alizungumza pale Dani. Ila wakati wanaongea pale, Dani alikumbuka kwamba simu yake kuna sehemu alikuwa ameiacha. Akamwomba Diana simu ili aweze kujipigia. Dani alimpa simu yake na alipoipiga aliona jina lilikuwa limeandikwa kaka Dani. Kiukweli Dani aliamaki sana na kumuuliza Diana kwa mshangao. Kaka Dani? Aliuliza pale Dani, na alikuwa akimwangalia pale Diana ambaye yeye alikuwa akitabasamu tu. Kisha Dani akachukua simu yake na kumuonyesha yeye alivyokuwa amemwandika. Diana aliangalia ile simu ya Dani na kukuta alikuwa ameandika my lovely wife, yani akimaanisha mke wangu kipenzi. Kisha Dani akamwambia Diana, Diana, wewe ni mke wangu. Ninaposema nakupenda kwa hakika nakupenda kweli. Mimi sio kama hao wajinga wengine. Hebu nionyeshe namba ya Baraka nione umeiandikaje. Diana alimuonyesha pale jinsi alivyokuwa amemsevu Baraka. Alikuwa amemsevu my B, yani B wangu huyo. Diana alimwangalia pale Diana na kuifuta ile namba, kisha alianza kumbusu Diana na kumpapasa mwishoni. Walijikuta wakiangukia katika mapenzi mazito kwa mara nyingine tena. Ilikuwa ni siku njema tena kwa Diana, maana alifurahia zaidi ya mwanzo, ila bado alikuwa na aibu ile ya kike ile, kwa sababu hakutegemea kabisa kwamba Dani angeweza kula tunda lake.
Diana, usiwe na shaka, mimi ni wako, na swala la kunihesabia mimi kama kaka yako naomba life, maana mimi sio kaka yako. Yaani mimi naenda kuwa mme wako. Umenisikia? Naomba hilo swala liondoke kabisa katika akili yako. Nakupenda sana Diana, umenisikia mpenzi? Diana alikuwa akitabasamu tu baada ya kupewa maneno matamu kutokea kwa Dani. Na walikaa hapo wakiongea mambo mbalimbali hadi giza lilipokuwa limeingia. Kisha Dani siku hiyo alimlazimisha Diana waweze kwenda kuoga, na walipomaliza walivaa kwa pamoja. Diana, nimefanya hivyo ili uondoe aibu juu yangu. Usinionee aibu mimi Diana, maana mimi na wewe ni wapenzi na mapenzi yetu yatadumu mpaka milele. Alizungumza hivyo Dani, na basi walivaa na kuondoka, ambapo Dani alipitia tena mahali ambapo Diana walikula chakula, kisha akamrudisha Diana nyumbani kwao. Alipofika alimbusu Diana na Diana akashuka kuelekea ndani kwao. Kwa kweli Diana alikuwa akitabasamu tu na kujisemea kimoyomoyo kwamba yale ndio yalikuwa mapenzi ambayo alikuwa akiyatamani siku zote za maisha yake. Yaani hadi Diana siku hiyo analala alikuwa akitabasamu tu. Ingawa mara kwa mara alikuwa akirudishiwa na Dani pale nyumbani kwao, kile kitendo cha kulala na Dani kwa mara ya pili kilimpa furaha zaidi. Sasa tutoke huko kwa Diana ambaye sasa amepata penzi jipya na kuanza kumsahau Baraka. Turudi tena pale nyumbani kwa Amanda. Amanda alikuwa ametulia ndani kwake, ila alikuwa na uoga sana, kwani hakutegemea kusikia yale ambayo alikuwa amesikia kutokea kwa yule mama wa kulia, yule mama ambaye mwenye miujiza ya aina yake. Ila bado alitaka mimba ya safari hii ibaki kuwa siri yake. Hakutaka kabisa kuliongelea swala lile wala kumwambia ndugu yake yoyote yule. Muda kidogo akapigiwa simu na mme wake. Amanda, Amanda, Amanda mke wangu, nimekuita mara tatu, umenisikia? Aliongea Peter baada ya Amanda kupokea simu ile. Ndio nakusikia mme wangu. Nimekwambiaje kuhusu rafiki zako kuja hapo nyumbani kwangu? Umenikataza mme wangu. Na mbona bado naendelea kuwakaribisha sasa nyumbani kwangu? Nisamee mme wangu. Sipendi Amanda. Yaani huo ujinga wako mimi siupendi kabisa. Sitaki ujinga kwenye nyumba yangu mimi, na nimeshakwambia mara nyingi sasa. Siku ukifanya tena tusije tukalaumiana. Alizungumza pale Peter kwa ukali kidogo. Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Amanda, sitaki uniite mpenzi, niite mume wangu, sawa? Sawa mume wangu. Kiukweli Amanda alikuwa ni mpole sana. Mpaka nakata simu ile ya mume wake alijihisi kama yupo kifungoni hivi. Kisha alienda kulala moja kwa moja, ila kabla hajalala alipigwa simu na Aisha. Shoga yangu, yani mambo ni moto shoga yangu, nitakuja kukuchukua hapo. Sitaki Aisha. Sitaki habari tena za waganga mimi. Pole, ila nitakusaidia tu. Utanisaidiaje? Wewe subiri utaona. Ila sitaki tena habari za waganga Aisha, sitaki kabisa. Mimi naogopa. Shoga yangu, subiri utaona tu, alisema Aisha, kisha akakata simu ile. Ila Amanda hakupenda kabisa vile vitisho vya mume wake, ndio maana hakutaka kabisa kufanya yale mambo ya waganga yale. Basi siku hiyo ilikuwa ni mwisho wa mwezi ambapo Diana alipewa tena mshahara wake, na kwenye ile siku ambayo ya kupokea mshahara basi wafanyakazi huwa wanatolewa mapema, yani kwenye mida ya saa 10:10 basi hutolewa pale kazini. Sasa Diana alipokea mshahara wake, na siku hiyo pia alikuwa akisubiriwa pale na Dani, ambapo Dani aliondoka na Diana, ila Diana hakujua kwamba ni wapi ambapo alipokuwa akielekea siku hiyo, maana Dani hakwenda naye pale nyumbani kwake, ila alimwambia tu kwamba kuna kitu anakwenda kumfanyia kama surprise hivi. Alimpeleka kwenye duka la nguo na kumwambia Diana achague nguo yoyote ambayo alikuwa akiitaka. Kwa kweli ilikuwa ni kitu cha ajabu sana kwa Diana, kwani tangu ameanza mahusiano Hakuwahi kukutana na mahusiano ya namna hii, na ilikuwa ni kitu cha ajabu sana kwake. Dani alimruhusu Diana kuchagua nguo ambazo Dani alimruhusu Diana kuchagua nguo ambapo nguo nyingine mbili alimchagulia yeye. Kwa hiyo alimchukulia nguo kama tatu hivi. Kisha Diana akamchagulia mikoba mizuri miwili na viatu pia mbili. Diana yeye alikuwa akichekelea tu, kisha Dani alichagua kitenge kimoja kizuri na kumpatia Diana, kisha akamwambia, Diana, hiki ni kitenge cha mama, mama mkwe wangu, naomba umpatie. Naomba ukifikishe kwake. Sitaki kujua ni namna gani utakifikisha, ila kifikishe tu. Diana alishakutabasamu tu baada ya kuambiwa vile, na alimshukuru sana Dani. Kisha walitoka nje na Dani alipanda naye kwenye bajaji na kumrudisha pale nyumbani kwao. Muda umeenda sana saizi, halafu hii mizigo, yani leo sitoacha uingie kwenu mwenyewe, maana itanibidi nikushushie hii mizigo, alizungumza pale Dani baada ya kufika pale nyumbani kwa kina Diana. Dani, kwani na uzito gani? Ah, Diana jamani, sitaki uchoke mpenzi wangu, au naogopa mama yako ataniona. Amna, sio hivyo. Ah, Diana, wala usijali kuhusu hilo. Sitaingia ndani kabisa, ila nitakuacha pale mlangoni. Basi walipokuwa wamefika pale, Diana alishuka pale na Diana na kumwachia pale mlangoni mizigo yake, na Diana yeye aliingia pale ndani, ila Dani yeye wala hakuingia. Alimwaga tu kwa kumbusu, alafu akarudi pale kwenye bajaji ambapo Diana aliingiza ile mizigo chumbani kwake. Mama yake alikuwa sebuleni. Kisha Diana yeye alimsalimia tu mama yake na kuingia moja kwa moja mpaka chumbani kwake, huku akitabasamu na kuanza kujaribu zile nguo ambazo alizokuwa amenunuliwa pale na Dani. Huku sebuleni mama yake Diana alisikia mtu akigonga mlango ule, akamfungulia na kumkaribisha. Alikuwa ni Baraka ndiye ambaye alikuwa amekuja pale na alikuwa na jazba sana. Mama Diana aliamua kumuuliza, tatizo nini mwanangu? Mbona umekuja na jazba kiasi hicho? Jamani mama, Diana ni mchumba wangu, kweli ananifanyia vitu vya ajabu kiasi hiki. Vitu gani amekufanyia? Diana wakuletwa hapa nyumbani na mwanaume kweli? Yaani Diana anafika na mwanaume jamani, mbona ananifanyia hivi? We Baraka, mbona mimi sijamuona huyo mwanaume? Mama, mimi nilikuja hapa ndio nikamwona Diana anabusiana na mwanaume hapo mlangoni kwako. Sema huyu mwanaume tayari alishaondoka na bajaji. Kweli kabisa Diana ananifanyia hivi mama. He, he. Makubwa. Makubwa hayo kabisa. Kiukweli mama yake na Diana alijikuta akichoka sana baada ya kupata taarifa ile. Yaani Diana atambui kwamba ni mchumba wa mtu sasa hivi. Na nimeshamtolea mahari, lakini anakuja na mwanaume hapa nyumbani. Kweli? Kweli mama, hii ni haki. Basi mama yake na Diana ikabidi amuite pale Diana ili aje kujieleza. Diana alivyokuwa amesikia pale kwamba ameitwa na mama yake, aliamua kufunga mlango wake na afunguo kabisa. Maana alikuwa amesikia sauti ya Baraka na alijua kabisa kwamba Baraka alimuona na lazima atafanya fujo pale nyumbani. Aliamua kujifungia mlango pale chumbani kwake. Sasa mama yake aliamua kabisa kwenda chumbani kwa Diana, lakini aliona kwamba Diana alikuwa amejifungia mlango kwa ndani. We Diana, una nini wewe lakini? Hapana mama, mimi sitoki humu ndani. Huyo Baraka ni chizi. Diana aligoma kabisa kutoka, na mwisho wa siku mama yake alimwambia tu Baraka kwamba aondoke, ila yeye azungumze na binti yake, kisha waite kwenye kikao ili wajue ni jinsi gani ya kusuluhisha. Yaani Baraka aliondoka kishingo upande tu. Diana basi alitulia ndani kwake, hakutaka kabisa kutoka, kwani hakutaka kabisa kuonana na Baraka. Hakuwa na haja kutoka nje, na ukizingatia kama kula alikuwa ameshakula tayari. Kwa hiyo aliona ni bora kutulia kabisa, ndio akaoge, maana choo chao kilikuwa ndani. Kwa hiyo hilo swala la kuoga alikumtatiza. Kulivyotulia tu mama yake akamgongea tena mlango.
Diana mwanangu, toka nje basi, huyo Baraka ameshaondoka na mlango nimefunga, alizungumza mama yake. Ndipo Diana alitoka chumbani kwake na moja kwa moja alienda kuhakikisha kama mlango wao ulikuwa umefungwa. Akakuta kweli ulikuwa umefungwa. Sasa mama yake alitaka kujua ukweli kuwa imekuwaje mpaka Baraka afike katika hali ile. Mama, ngoja nikaoge kwanza alafu nitakuja kukueleza. Diana alizungumza na aliondoka pale, na mama yake alikuwa akimsubiri aende kuoga kwanza. Kwa hiyo Diana alipomaliza kuoga ndipo akaja pale na kuanza mazungumzo na mama yake. Niambie mwanangu, imekuwaje? Kwa kifupi mama, mimi simtaki tena Baraka. We mwanangu, ni ya kweli haya ama naota? Ni kweli mama, mimi simtaki tena Baraka. Mwanangu, hebu niambie vizuri, nisherehekee mie. Niambie vizuri, ni kweli humtaki Baraka? Ndio hivyo mama. Haya, umefurahi eh? Yaani kama ungeweza kufungua moyo wangu na kuona furaha niliyokuwa nayo, kwa hakika ungejua ni jinsi gani nilivyofurahi. Yaani linakuja hapa, oh, sijui mchumba wangu nimemtolea mahari, mara roho. Ha! Yaani mahari yenyewe 100,000 tu. Na akitaka tunamrudishia sasa hivi, alisema mama yake pale na Diana. Na kiukweli mama yake alikuwa amefurahi sana baada ya kusikia taarifa kutokea pale kwa Diana kwamba Diana alikuwa amtaki kabisa Baraka. Hakuna cha kumrudishia mahari mama. Kwanza zile pesa ni za kwangu mimi. Ehe, kivipi na wewe? Diana alianza kumwelezea mama yake jinsi ambavyo Baraka alivyokuwa akimragai na kumpa mishahara yake yote miwili. Yaani kiukweli kama alikuwa amejitolea mahari mwenyewe. Ui, Diana mwanangu, ndio mjinga kiasi hiko. Mapenzi gani hayo? Mama, mimi nilikuwa nataka kuolewa. Jamani, sasa huko ni kuolewa ama kujioa? Ndio maana ulikuwa unafanya kazi ila upo vile vile, hakuna kunawili. Ila mwanangu, kama umeamka na kuachana na hili taira, basi Mungu atakujalia utapata mume mwema kabisa. Aya, sasa hatimaye tapeli limeondoka kwenye maisha ya mwanangu. Sasa na mimi nitaanza kula matunda ya kazi ya mwanangu. Ila mwanangu, ngoja nikuulize. Niulize mama, ni kweli kuna mwanaume ulikuja naye na Baraka amekuona naye? Mama, ni kweli, hata sitaki nikufiche, ila subiri. Diana aliinuka pale na kwenda chumbani kwake, na baada ya muda alirudi pale na mfuko na kumpatia mama yake. Kisha akamwambia, huyu mwanaume ndiye amenipa hicho kitenge nikuletee mama. Kiukweli mama yake na Diana alikuwa akifungua kile kitenge huku akichekelea. Yaani alikuwa amefurahi sana. Jamani, yani ameninunulia waksi. Jamani, mwambie asante sana. Natumai huyu ndiye atachukua nafasi ya Baraka huyo. Ndiyo mama. Basi mwambie akaribie nyumbani, yani asiwe na shaka. Namkaribisha vizuri sana kwa mikono yote miwili. Kwa hiyo mama, umefurahi mimi kumwacha Baraka eh? Ah, yani mwanangu ungejua. Yani akwende huko huyo Baraka. Simpendi yule kijana jamani, yani simpendi, nilikuwa namchukia kupita maelezo. Yani laiti ungeingia katika moyo wangu. Sijui ungejuaje kiasi gani ninavyomchukia Baraka. Alizungumza mama yake na alikuwa akimaanisha kweli alikuwa hampendi Baraka, na hata wewe ambaye unasikiza simulizi hii kiukweli lazima utamchukia Baraka kutokana na vitendo vyake ambavyo alivyokuwa akimfanyia Diana. Basi Diana alicheka pale na mama yake, kisha akagana na akutakia na usiku mwema, na Diana akaelekea chumbani kwake kulala. Sasa Diana akiwa anataka kulala, simu yake ikaanza kuita, na kuangalia mpigaji alikuwa ni Baraka, ndiye alikuwa akipiga simu ile. Basi Diana alipokea simu ile. Diana, mke wangu, naomba usinifanyie hivi Diana. Kwani nimekufanyia nini? Tuachane na hayo kwanza Diana mpenzi. Nina shida mwenzio. Aya, shida gani? Diana, Kuna kitanda kipo kwa fundi, nataka nikikomboe. Nilichonga kitanda cha 350,000. Sasa ni 50,000 imebaki ndio inatakiwa. Baraka, usinichekeshe mjinga wewe. 50,000 imebaki. Umeona mwisho wa mwezi basi ukaanza kunitafuta taira lako. Maana chochote unachoniambia natekeleza. Baraka, ilikuwa enzi zile za utumwa wa akili, lakini sio sasa. Alizungumza pale Diana na kuonyesha kabisa mzao wote ule. Jamani Diana mpenzi wangu, kumbuka nimekutolea mahari. Mjinga wewe, umenitolea mahari ama nimejitolea mahari? Yaani wewe ni wa kunidanganya mimi mwanzo mpaka mwisho, ni kila siku unanidanganya. Sasa yameshaisha Baraka. Mimi na wewe sitaki kabisa tena mazoea, na ujinga wako siutaki tena. Diana, kuwa na heshima, unaongea na mme wako ujue. Alizungumza pale Baraka na Diana alikata simu ile, na muda huo huo akampigia simu Dani, kwani alisi Dani alikuwa ameingia kabisa katika moyo wake. Nilijua umelala mke wangu, Dani alisema baada ya kupokea simu. Hapana, mimi bado nipo macho Dani. Diana, hebu kuwa huru basi wa kuniita mpenzi. Naona kama una sita, na kwamba uwe huru mke wangu. Sawa mpenzi. Niambie ile zawadi umempatia mama amesemaje? Nimempa na amefurahi sana. Kasema anahitaji kukufahamu zaidi. Oh, hiyo ni habari njema sana kwangu. Ni habari njema sana Diana. Basi walijikuta wakiongea kwa muda mrefu kidogo, kisha wakaagana pale na kukata simu. Kuna jumbe uliingia kwenye simu ya Diana, akafungua na kusoma. Ule ujumbe ulikuwa umetokea kwa Baraka. Yaani Diana, unaongea na simu usiku huu, simu yako inatumika tu. Unipendi tena eh? Diana alicheka na kusonya taratibu kisha akasema, siku zote hizi usiku nimekuwa nikiwasiliana na Dani, ila huyu mjinga hajawahi kuniuliza. Tuseme kuwa alikuwa anifuatilii. Sasa leo kanitafuta sababu ya mwisho wa mwezi, aniache mie. Dani alijikuta akipuuzia ujumbe ule na kuamua kulala tu, na alikuwa akimwaza Dani kwa muda huo. Sasa tutoke pale kwa Diana pamoja na Dani, turejee tena pale kwa Amanda, binti ambaye yupo kwenye ndoa ile ya mashaka. Amanda alikuwa ametulia nyumbani kwake, tena hakuwa na wasiwasi wowote ule, yani hakuwa na mashaka kabisa. Lakini alisikia mlango wake ukigongwa. Akaenda kufungua na kumkuta Aisha ndiye alikuwa ameongozana na baba mmoja hivi. Amanda alikuwa ameduaa kidogo na kutaka Aisha amtambulishe kabisa yule ni nani. Nani huyo? Aliuliza pale Amanda baada ya Aisha na yule mtu kuingia pale ndani. Amanda, huyu ni mganga. Nimeamua nikuletee mganga nyumbani kwako shoga yangu, alizungumza Aisha. Na muda huo huo simu ya Amanda ilianza kuita, na kuangalia ni nani ambaye alikuwa akipiga simu ile, alikuwa ni mume wake. Kiukweli Amanda alijikuta akijawa na uoga wa hali ya juu. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Aisha amemletea Amanda mgeni hapo nyumbani kwake ambaye ni mganga wa kienyeji Sangoma. Na mwisho wa siku tunamuona Bwana Peter akipiga simu ile. Je, Peter anataka kumwambia nini Amanda? Na kwa upande wa Diana tumeona pameshakucha tayari. Diana amtaki tena Baraka. Je, nini kitatokea kati ya Diana na Baraka, Amanda na kijana wetu Peter, mzee wa kudai haki yake? Basi huu ni mwisho wa sehemu ya 10. Tukutane tena katika sehemu ya 11 katika simulizi ya Ndoa ya Mashaka. Na usisahau muda wote ulikuwa nami mimi hapa msimuliaji wako Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Basi mimi niseme sina la ziada zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena katika sehemu ya 11. Mambo ni moto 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 ndani ya Simulizi Arena.